Katika maisha yetu ambayo tunaishi siku zote, kuna vitu vingi sana ambavyo vipo katika maisha yetu, na moja ya jambo ambalo tunahitaji kila siku kuendelea kujifunza, kwa sababu tunapojifunza basi tunajua mambo mengi yanayohusu maisha yetu. Lakini leo hii nataka tujifunze kuhusu ndoto, lakini leo nataka tujifunze kuhusu kazi tatu za ndoto. Kwa hiyo kazi ya kwanza ni kukuonyesha mambo unayopaswa kuyafanya. Kwa hiyo katika maisha yako yamkini kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya, pia kuna mambo ambayo hupaswi kuyafanya. Kwa hiyo kuna mambo mengine ambayo ni mazuri tu, lakini wewe kama wewe hupaswi kuyafanya. Lakini kuna mambo mengine ni kidogo ni magumu, lakini unahitaji uyafanye ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Kazi ya pili ni kukupa tahadhari katika maisha yako. Watu wengi sana wamejikuta wanaingia kwenye majanga na walishatahadharishwa katika ndoto, ila laiti wangekuwa wamefuata ama wangeangalia ama wangezingatia ile tahadhari, basi wasingepatwa na hayo mabaya. Lakini kwa sababu walishindwa kuelewa, basi wakajikuta wanaingia kwenye majanga. Kwa hiyo ndoto inakupa tahadhari katika maisha yako. Na kazi ya tatu ni kukupa taarifa za mafanikio yako. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako kuna taarifa nyingi sana ambazo unazipata, na pia kuna taarifa zingine ukizipata unajikuta umefilisika. Kuna taarifa zingine ukizipata unajikuta umeishiwa kila kitu, kwa sababu hizo taarifa zinakuja kukuletea majanga mbele ya maisha yako. Lakini kuna ndoto inakupa taarifa za mafanikio. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza kuwa umekaa usiku umelala kwenye ndoto, basi ukaambiwa jambo la kufanya, na hilo jambo la utakapolifanya basi unajikuta tayari umefanikiwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo ndoto ni za muhimu na ndoto ni za msingi sana katika maisha yetu.